Lakini mwaka huu nitatambulisha bidhaa yangu mpya. Mwaka huu nitatambulisha bidhaa yangu mpya na pengine niwaambie,
Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Siku ya jana nguli wa mziki wetu wa Bongo Flava si mwingine ni Diamond Platnumz aliweza kuzindua Wasafi Festival. Wasafi Festival imekuwa na misimu tofauti na huu ni msimu wa 4 tangu Wasafi Festival ilivyoanzishwa mwaka 2016. So watu wengi sana ma celebrity kutoka nchini Tanzania kuanzia comedy, wanamuziki hadi waandishi wa habari waliweza kufika katika tukio hilo ambalo alikuwa anazindua Diamond Platnumz Wasafi Festival 2024. So katika Wasafi Festival 2024 itaanzia pale Ruangwa Lindi. Yes, lakini watu wengi sana wameweza kuhudhuria hiyo Wasafi Festival kwenye uzinduzi. Watu wote wanahusika na suala la tasnia, hasa ma DJ, waandishi wa habari pamoja na wasanii wengi. Mmoja wa wasanii ambao waliweza kuhudhuria katika event hiyo alikuwepo Marioo, alikuwepo Angela, Mr Blue Whozu. Watu wengi sana waliweza kufika hapo katika uzinduzi wa Wasafi Festival, na Diamond Platnumz aliweza kusema Wasafi Festival ya mwaka huu itakuwa ni ya kitofauti kabisa ukilinganisha na festival zingine ambazo zimepita. So budget walioweka ya mwaka huu ni kubwa sana ukilinganisha na zingine. Lakini kitu ambacho Diamond Platnumz wakati anaendelea kuizindua Wasafi Festival aliweza kusema mambo ambayo aliweza kuzua sintofahamu. Katika mazungumzo yake Diamond Platnumz alisema ana ndoto ya kuwa tajiri namba 1 duniani. So aliweza kwa kukazia msumari kuwa alishasema kuwa anahitaji kununua Rolls Royce kwa watu wake wa karibu, na ukweli hiyo ametimiza. So sasa hivi anapambania kuwa tajiri namba 1 duniani na amesema inawezekana. So atazidi kupambana siku hadi siku ili aweze kuwa tajiri namba 1. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz siku ya jana wakati anazindua Wasafi Festival. So watu wengi sana wameweza kumkejeli katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao wa Instagram, wengi wakidhani Diamond Platnumz anaongea vitu ambavyo hataviweza kuvitimiza. So akasema matajiri wakubwa hawategemei shows kama kina Elon Musk hawategemei masuala ya shows. So na Diamond Platnumz pia ameahidi kitu ambacho kimekuwa ni exclusive kweli kweli, kuja na product yake mpya. Amesema hiyo product mpya tutaiona kupitia Wasafi Festival na itakuwa ni moja ya sponsor ambao watakuwa wana sponsor Wasafi Festival. So mashabiki wa WCB lazima wasubiri kwa nguvu hiyo Wasafi Festival ambayo itazunguka karibu Tanzania nzima. So hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza, na pia usisahau kushusha comment yako katika sehemu ya comment section. Bye bye, see you at the top. Ciao.
Lakini mwaka huu nitatambulisha bidhaa yangu mpya. Mwaka huu nitatambulisha bidhaa yangu mpya na pengine niwaambie tu, sije kusema hii nasemaga kwa watu wangu wa chini. Miongoni mwa ndoto zangu kubwa kwenye maisha, ndoto yangu kubwa ya kwenye maisha hii, vijana wenzangu, natamani sana muisikilize na muitazame na wenye kamera muicapture vizuri. Ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba 1 duniani. Ndiyo ndoto yangu, na nakuthibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba 1 duniani. Katika moja wa Wasafi Festival, niko katika shule fulani, niliwaambia nitanunua siku moja Rolls Royce. Haiko imekaa pale na garagara sasa hivi inapigwa maji, sio inapigwa jua. Kwa sababu kwangu mimi naamini kila kitu kinawezekana. Na nawathibitishia kwamba mimi nitakuwa ni Mtanzania ambaye nawakilisha taifa kuwa tajiri namba 1 duniani. Mwaka huu natambulisha product yangu mpya. Sitoitaja product gani, lakini itakuwa ni miongoni mwa wadhamini wa Wasafi Festival. Lakini wathibitishie kwamba itakuwa ni product pendwa sana na itagombaniwa sana, na nawategemea mniunge mkono katika hiyo product. Itakuwa ni miongoni mwa wadhamini. Lakini pia mwaka huu nitatambulisha pia biashara yangu nyingine, itakuwa kubwa kidogo hiyo.